Mambo moja moja tu, alafu nipe ambao wanateta kidogo pia wao kuja ongee. Mambo ya Mt.Kenya nimesikia iko kwa mada. Sisi watu wa Mt.Kenya sijui kwa nini sisi tunatumika kugauge siasa ya nchi.
Ya Kenya.
Tukiungana kidogo, sijui Uhuru amefanya nini, kila kitu lazima mkuje na kitu inaitwa controversy.
Tumetoboa mlima.
Sisi watu wa Mt.Kenya tuko intact. Na najua watu wa ODM wakati Gachagua alitoka mlikuwa mnataka tuende maandamano. Sisi hatuendangi maandamano.
Lakini mtafinywa.
Sisi hatuwezi ng'oa reli. Nimesikia ambaye alikuwa mbele yangu amesema yeye ni mfuasi wa Hata sisi tuko na kiongozi wetu Mt.Kenya.
baba. Nani?
Si lazima niwaambie, hata nyinyi mnajua. Hata nyinyi mnajijua. Si lazima kila kitu ya Mt.Kenya mkuwe mko na sure nayo ati mnajua.
Twende uze uji wewe.
Na watu wa Nyanza. Watu wa Nyanza.
Akuja ongee leo.
Watu wa Nyanza.
Si huyu jamaa anatoa mada kwa timing. Wewe ni kama unitaki.
Anatoa mtu kwa timing.
Sawa. Okay, nasema hivi.
Yeah.
Kidogo kidogo namalizia nikisema hivi. Sisi unity yetu isiwe inawakera watu wengine. Na naomba for now watu wetu wa Nyanza. Sisi ndio mapioneers. Luos and Kikuyus. Wakati wengine wanakuja kutuambia ati sisi hatuwezi ungana. Fikiria zaidi, mwenye anatuambia hatuwezi ungana, yeye anataka nani? Tulikuja tukaambiwa hii serikali ni ya Hasra, sijui na dynasty. Tukaambiwa watu ati ni between Kenyatta na between Odinga. What your dynasty? Tukaambia watu ni Waazimio, mtu wa vote, mmoja ni kijana wa president, mwingine ni kijana wa deputy president ama vice president. Azimio ikashindwa. True, na tulishindwa. Lakini wakati tunataka kuungana, the same people wanakuja na another narrative. Hebu niwaulizeni hata before niendelee. Walikuwa wanatuambia hii ni serikali ya hustler. Between maskini na matajiri.
Baba ni yatima.
Saa hii Nuru umeongea hapa na nimekushukuru sana vile tu umeongea. Hii serikali ya maskini ama ni ya matajiri?
Maskini. Hii ni ya matajiri.
Hii ni ya matajiri.
Matajiri.
Na wakati mnakuja hapa kutuambia sijui Mkikuyu, sijui nini, wa Kenya, sisi tukiungana tupeeni support.
Ni ukweli.
Watu wa Nyanza tupeeni support nyinyi mkiwa watu wa kwanza. Mkishatupea unity, tukishashikana na nyinyi, tukishashikana na nyinyi, Mr. Speaker, nipe time. Wakati tukishikana na nyinyi, hata hii mnatuambia tuko na injustice. Yes, wa Kikuyu tuko na injustice na tuko na deni yenu. Hebu niwaulizeni hivi, sikiza bana. Wewe hata una msimamo, huyu jamaa hata hana msimamo. Huyu jamaa ndiye alikuja hapa akatuambia hakuna kitu baba amemfanyia isipokuwa kumtoa jela, si ndio? Si alisemea tu hapa. Sasa nakuja mimi kule lecture wakati naongea. Mimi naongea sense nakuja kuniongesha. Mr. Speaker, nimesikia nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Kama kuna deni between sisi wa Kikuyu na nyinyi Wajaluo, tusiambiwe ati saa hii sisi hatuwezi ungana. Tuunganeni tulipe hiyo deni. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kulipa hiyo deni. No. Hii mambo ya ukabila. Hii mambo ya ukabila. Hii mambo ya ukabila tulia. Hii mambo ya ukabila tuachane nayo. Na hii mambo Omosh, shida ni gani? Shida ni gani?
Wakikuyu wanaenda kuungana. Anaweza ongelea Wajaluo.
Ameongelea.
So Mr. Speaker, so Mr. Speaker, so Mr. Speaker, nikiwind up, nataka kuambia Wakenya hivi. Sisi ndio tunafinyika. Sasa hata najua mko hapa. Sasa kuna wengine wako na mdomo kubwa saa hii. Hata ukiwauliza mambo ya SHIF, mambo ya SHA, hakuna kitu hakuna mambo najua. So nasema nataka kuambia Wakenya hivi. It is high time. Sisi kama Wakenya tusiangalie ukabila, tuangalie maslahi yetu. Sasa Agwambo nimeona amepata endorsement ya 12 counties, Mr. Speaker. Yeye ndiye anaenda huko. Sisi wengine tunaachwa. Na yes, tulishindwa kama watu wa Azimio. Chama ya ODM ikaingia kwa serikali. Wanatuambia watu kwa serikali ati Azimio tukitaka ku dismantle, mnakuja mnatuambia sisi hatuko kwa serikali, tuko. Mko wapi watu wa ODM? Mko wapi? So Baba Raila Amolo Odinga, kama nimeona mimi nakuombea kama patriot. We unaenda AU. Kuja katika Azimio.
Sema wewe ushaondoka, wacha Azimio ikuwe intact. Akishakuwa intact, wacha kila chama iko katika Azimio ibaki katika opposition. Wakenya tunaumia, hakuna opposition, hakuna kitu, hakuna watu wanaangalia serikali, na hii kitu ya kutokuwa na opposition ndio inafanya sisi Wakenya tuhangaike. Asanteni sana.